Penzi la Majizo pamoja na Lulu linazidi kukua na kung'ara kile itwao leo. Wawili hawa wanazidi kulipalilia penzi lao na sasa hivi wametuahidi kwamba kuna bonge la surprise ambalo inakuja kutoka kwao. Ni kitu ambacho Watanzania wengi na watu wengi walikuwa watarajii, lakini ndo hivyo wawili hawa wameshatujuza. Nikurudishe kwanza nyuma kidogo kwamba Majizo pamoja na Lulu ni watu fulani hivi ambao wanaishi kwenye mitandao kama vile washikaji. Hawaishi kwenye mitandao kwa kuheshimiana, sijui kuwekeana mipaka, oh, sijui mimi nitakapo posti labda si ufanyifanyeje, mimi labda nini. Yani ni watu fulani hivi ambao wanaishi maisha ambayo ni mazuri mno, au sio? Yani wanataniana, wanafanya nini, yani hawajawahi kuitana wapenzi, wanajiita mimi shabiki yako, mimi sijui nani yako, yani hivyo yani, au sio? Ni watu fulani ambao wanaishi kama vile si wapenzi kwenye maisha mitandaoni, au sio? Sasa kuna kipindi ambapo Elizabeth Michael alishawahi kushona vazi fulani hivi ambalo linaacha chuchu zake hizi wazi, au sio? Alafu fupi. Sasa Majizo baada ya kumwona Eliza akapiga lile vazi, akamwambia bwana yule fundi kwamba bwana fundi, vipi kipindi unashona ile vazi hukujua kwamba huyu Lulu ni mke wa mtu? Au sio? Manake ni kwamba Majizo aliona kwamba mbona hapa kama anataka kuibiwa hivi. Kweli huyu fundi aliyeshona ili vazi alishona shonaje? Kwa sababu ni kwanza ni vazi ambalo ni fupi, at the same time ni vazi ambalo design kama hizi chuchu yani limeacha nje. Kwa hiyo akawa anajiuliza kwamba kipindi fundi anamchukua vipimo sasa, au sio? Manake chuchu hizi alikuwa labda anazigusa au alikuwa anazifanyaje? Kwa sababu chuchu zinaonekana kama design fulani hivi vazi limezikataa, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi walionekana kucheka sana na kusema kwamba du, ina maana kumbe sasa hivi watu wanaoneana wivu hadi kwenye mavazi, kwa sababu Majizo alionekana kumuonea wivu kweli kweli mke wake au mpenzi wake, kwa sababu hawajafunga ndoa, kumradhi. Akasema kwamba bwana Elizabeth Michael bwana, lile vazi design kama yule fundi aliyemshonea mbona kama alitaka kuvuka mipaka, au sio? Ya, ni story ambayo ilionekana kutrend sana. Kwa hiyo ni watu fulani hivi ambao wanaishi mitandaoni kama vile si wapenzi. Sasa kitu kikubwa ambacho kwa sasa hivi kina trend ni kwamba ilikuwa ni siku ya tarehe 14, by the way, siku ya Valentine, ambapo Lulu alichukua, ilikuwa hii ni kadi, au sio? Ya, alichukua kama vile zawadi gift kumpelekea mpenzi wake ambaye ni Majizo. Sasa ile zawadi ilikuwa imeandikwa Happy Valentine Baba G. Happy Valentine Baba G, au sio? Watu wakajiuliza kwamba Baba G kivipi? Kwa sababu Lulu hana mtoto na huyu Majizo hana mtoto ambaye anaanzia na G, au sio? Yaani kwamba mtoto ambaye jina lake linaanzia na G. Sasa wakaanza kujiuliza watu kwamba huyu G ni nani, kwa sababu tunajua kwamba wawili hawa hawajapata mtoto. Kitu ambacho alikuja kukifafanua Majizo baada ya kupelekewa hiyo zawadi ambayo imeandikwa Happy Valentine Baba G, akaandika kwamba asante sana Mama G, Elizabeth Michael Lulu. Sema G inabidi tu aje, tumechoka kusubiri sisi mashabiki. Asante sana Mama G, hashtag Elizabeth Michael. Sema G inabidi aje tu kwa sababu tumechoka kusubiri sisi mashabiki. Unaona kwamba yani ni watu fulani hivi ambao wanaishi mitandaoni kama vile si wapenzi. Sasa unaona kama hapa hivi anasema kwamba asante sana, akamtagi pale mpenzi wake ambaye ni Elizabeth Michael, alafu akasema kwamba sema G inabidi tu aje. Maana yake hapa hivi inatupa kumbe uelewa kwamba sasa hivi inawezekana Eliza akawa na mimba, au sio? Kwa sababu anasema kwamba G inabidi tu aje, au sio? Sasa aje kutoka wapi? Labda aje kutoka safarini, labda aje kutoka mikoani, aje kutoka nje ya nchi, hadi kutoka wapi? Ni mtoto huyo, au sio? Ya, kwa uelewa haraka haraka huyo ni mtoto. Akasema kwamba tumechoka kusubiri sisi mashabiki. Unaona kwamba yeye mwenyewe anajiita kwamba ni shabiki, eti yeye kwamba amechoka kusubiri yeye kama shabiki. Watu ni wengi sana ambao walionekana kudropisha komenti zao kuhusiana na ile caption ambayo Majizo bwana akaweza kuifafanua kwamba G inabidi tuwaje. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tayari inaonekana huyu Eliza tayari ana mtoto. Sasa swali la kwanza linasema kwamba jamani, baba anataka mtoto, ndoa lini? Unaona comment ya kwanza hiyo.
Anasema kwamba baba anataka mtoto, ndoa lini? Elizabeth, dada kaza hapo hapo, ukizaa tu no ndoa. Akacheka. Unaona kwamba Majizo inavyoonekana ni kwamba anataka mtoto, amechoka kusubiri. Alafu sasa huyu hapa anamuuliza kwamba vipi bwana kuhusiana na ndoa, kwa sababu Eliza akishazaa tu ndo hivyo, hamna tena ndoa. Unaona eh? Hamna tena ndoa kwa sababu ni kweli, unajua mtu ukimzalia, unajua kuna wanawake ambao wanasema kwamba mi bwana siwezi kuzaa mtoto mpaka niolewe, au sio? Yaani kwamba mtoto wangu nimzalie ndani ya ndoa, sijui ni nini. Kwa hiyo wanawake wengi hapo wanajistukia kwamba akishazalishwa tu hamna tena pale ndoa. Cha msingi atabaki tu kuchezewa zaidi na kuondoka. Na ndio maana hata Tanasha wanasema kwamba bwana Tanasha aliwahi sana kuzaa kwa sababu right, kama angechelewa chelewa kidogo, au sio, labda Diamond Platnumz angemuoa kwamba da, ngoja nimuoe huyu mtoto ili anizalie, au sio? Lakini kwa sasa hivi design kama watu wanasema kwamba hamna ndoa kwa sababu aliwahi sana kumzalia Diamond. Kwa hiyo watu wanasema kwamba bwana Majizo akipewa mtoto na Lulu design kama hamna tena ndoa. Sasa huyu hapa ndo comment ya kwanza inasema hivyo. Comment zingine zikafuata hapo ikasema kwamba hivi G kirefu chake ni nini au maana yake ni nini? Naona wengi ambao hawajafunga ndoa wanapenda kuita watoto wao ambao majina yao hayaanzi na G, au sio? Kwamba huyu hapa anauliza kwamba mbona watu ambao hawajafunga ndoa kama au waga wanaita majina wanajiita majina ya G, baba G, sijui mama G. Sasa huyu hapa anauliza kwamba kirefu cha G ni nini? Kwa sababu design kama haelewi elewi hivi, au sio? Ya, naona hapa watu wamemjibu jibu hivi. Huyu hapa anasema kwamba itakuwa G Sport. Jamani, watu wala majungu wanasema kwamba itakuwa ni G Sport. Sasa of course mambo ni mengi sana. Kuna mwingine akasema kwamba akilogwa tu akazaa ndo hivyo ajue tena hamna ndoa hapo. Unaona kwamba akilogwa tu akazaa basi ajue hamna tena ndoa. Kuna mwingine akasema kwamba wanakwama wapi, lakini ana miaka 2 zote hamna ndoa, hamna G. Unaona kwamba hamna ndoa wala hamna mtoto. Kuna mwingine akasema kwamba akizaa tu imekula kwake. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba acha azae, mtoto ni bora kuliko ndoa. Wangapi wako kwenye ndoa na hao walikuwa na uchungu wa kupata mtoto lakini hadi sasa hivi hawajampata, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba bwana wache tu waoane kwa sababu mtoto ni baraka, au sio? Mtoto ni baraka kuliko ndoa. Kwa hiyo anadai kwamba watu hapo kwenye ndoa lakini hawajabahatika kupata mtoto, au sio? Mambo ni mengi sana ambayo watu wameonekana kuyazungumzia, na mimi nimeona nipite nayo hayo machache. Nije kusanua hapa kwamba hivi karibuni tutarajie kupata mtoto kutoka kwa Elizabeth Michael Lulu na Majizo, kwa sababu wapo katika mahusiano ndani ya miaka kadhaa sasa, lakini design kama hawajapata mtoto. E bwana, drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.